Yes, a beautiful day, beautiful time, beautiful moment. Tunakutana kupitia chimbo moja tu, BinaTv, sehemu moja tu ambapo nakupa zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Hivi unamkumbuka Dullayo, mkali wa mida ya kazi, mpenzi wa chani wa kazini? Lakini pia twende mpenzi, moja kati ya ngoma kali kabisa ambazo zimefanya vizuri kabisa, ambazo zimeimbwa na msanii Dullayo. E bana, ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa na jina sana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, lakini watu wengi walitamani kumuona jamaa akifika mbali zaidi, kwa sababu hii inatokana na uandishi wa ngoma zake kutokea kupendwa kupitia klabu mbalimbali, lakini ngoma zake zilipata kutrend back in the days. Nikiwa nazungumzia mida ya kazi kwa wale watoto wa 2000 ni kama vile atakuwa waelewi ni kitu gani ambacho namaanisha hapa katikati, lakini mida ya kazi ni moja kati ya ngoma ambayo imetamba kinoma noma ya msanii Dullayo, lakini pia Naomi Alo, Naomi Aro, yo moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo iliimbwa na Dullayo. Lakini ni kama vile jamaa kwa sasa hivi muonekano wake unawashtusha watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. So watu wengi wanastuka kupitia muonekano wa Dullayo ambavyo anaonekana kwa this time. E bana, kama umemfollow Dullayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Dullayo 255, utakutana na jinsi ambavyo jamaa anaonekana kwa sasa, yaani muonekano mpya wa Dullayo ambapo jamaa anaonekana amepungua kinoma noma. Sio Dullayo ambayo watu wengi wamemzoea, ni Dullayo ambaye amepungua kinoma noma. Sasa watu wa karibu wa Dullayo anakuambia kwamba jamaa, matumizi ya pombe ndio kitu ambacho kinasababisha muonekano wake huu hapa. Ni kama vile jamaa anatumia sana pombe za swai inampelekea ana lose weight kwa namna moja ama nyingine. Na ukimtazama kweli Dullayo utaona ni jinsi gani ambavyo jamaa amechange kutoka yule Dullayo ya mida ya kazi, Dullayo anaumia roho, mpaka Dullayo huyu hapa ambaye anaonekana bwana, utamwona ni jinsi gani ambavyo Dullayo ameweza kubadilika kinoma noma. Lakini Dullayo alisikika kupitia moja ya kituo kikubwa ambacho kinafanya poa hapa town na kuzungumzia kuhusiana na jinsi gani ambavyo anautazama muziki wa Bongo Flava for this time. Asa Dullayo ameweza kutoa comment yake na kudai kwamba sasa hivi bwana, wasanii wanaimba matusi sana, yani wasanii wana idea zao nyingi zinakuwa za matusi na inakuwa ni idea ambayo huwezi kusikiliza ukiwa na mtu ambaye mnaheshimiana, kwa sababu ni idea ambazo wasanii wanaimba matusi yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kudai kwamba moja kati ya watu ambao wanaimba matusi ni watu ambao back in the days alishai kuwasaidia kimziki mpaka this time wametoboa kupitia anga la mziki. Lakini kitu ambacho anakishangaa kutoka kwa huyo msanii bwana, ameshindwa kuonyesha respect kwa Dullayo kwa sababu anaona kwa namna moja ama nyingine jamaa amefanikiwa, lakini anashindwa kurudisha some respect kwake kutokana yeye ndo aliboost mafanikio yake at this time. E bana, hii ni kubwa ambaye anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii Dullayo mida kazi tumempata kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram pale Dullayo 255. So tukaamua kupita naye kupitia BinaTv. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani.